Ni viwanja vya TRA hapa maeneo ya Bandari ambapo Young Africans wao wanaendelea na mazoezi yao ya kujiandaa na mchezo wa kesho siku ya Jumamosi tarehe 25 dhidi ya Tabora United. Mchezo wa 29 kwa upande wa Young Africans utakaofanyika majira ya saa 10 viwanja vya Benjamin William Mkapa. Wachezaji wa Yanga hawa wakiendelea na mazoezi yao hapo. Namuona Stephane Aziz Ki, namuona Kennedy Musonda, Skudu Makudubela, Ibrahim Hamad, Justin Okla, Nickson Kibabage, takriban wachezaji wote wa Yanga, Joyce Lomalisa, Abubakar Salum, Jonas Mkude, Mudathir Abbas, Joseph Gwede, Zawadi Mauya, Clement Mzize, timu nzima ya Young Africans chini ya mwalimu wa viungo. Lakini hapa pia wamefika wote kwa maana ya kwamba Miguel Gamondi, kocha msaidizi Musa Ndau, lakini pia waandamizi wengine wa kikosi cha Young Africans ikiwemo msemaji wao Ali Shaban Kamwe. Na kesho Young Africans wao wanahitaji alama tatu zaidi, kwa sababu ukiangalia kwenye place ya mchezo wa leo, mwalimu wa kikosi hiki Miguel Gamondi yeye amesema haihofii timu yoyote, na kilichosalia kwenye michezo hii ya sasa ni kuhakikisha wanashinda kila mchezo ikiwemo michezo hii iliyosalia, kwa maana ya kwamba mchezo wao wa kesho dhidi ya Tabora United watabakiza mchezo wa mwisho dhidi ya Tanzania Prisons. Wachezaji wa Young Africans hawa Skudu Makudubela, unaona Stephane Aziz Ki wakiendelea na mazoezi katika viwanja hivi vya Bandari. Lakini pia tutakumbuka kesho ndo mchezo ambao Young Africans wao watakabidhiwa ubingwa wao wa 30 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa mara baada ya kumalizika kwa mchezo wao na Tabora United. Young Africans katika paredi hiyo ya kesho siku ya Jumamosi, kulingana na namna ambavyo paredi imetambulishwa na afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ally Kamwe, ni kwamba chopa maalum imeandaliwa ambayo itakuwa imebeba kombe la ubingwa. Kwa hivyo baada saa 4 asubuhi chopa hiyo itakuwa imefika pale uwanjani na tayari harakati ikiwemo maonyesho ya kuhakikisha watu wa mashabiki wanaliona kombe hilo yanafanyika. Kwa ni mazoezi haya katika viwanja vya Bandari au unaweza ukavita viwanja vya TRA, vitafahamika kama TRA Soccer Center maeneo ya Kurasini hapa Dar es Salaam. Upande wa magolikipa kuna Abutwalib Msheli, Djigui Diarra, lakini golikipa wa timu ya vijana wao pia wakiendelea na mazoezi yao ya kujiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya Tabora United. Mchezo huo utafanyika majira ya saa 10 katika viwanja vya Benjamin William Mkapa ama Lupaso, mahali ambako Young Africans wao watakabidhiwa ubingwa wao waliotwaa kwa mara ya 30 mfululizo. Mazoezi haya yanaendelea hapa viwanja vya TRA Soccer Center Kurasini, ambako sisi Kajenjere TV tumefika hapa kwa ajili ya kukuletea updates za maandalizi ama mazoezi haya ya timu hii ya wananchi mabingwa hawa wa kihistoria katika ligi yetu ya Tanzania bara, wakiwa wametwaa ubingwa wao wa 30, lakini pia wakiwa